Utapata kujua ni nani ambaye ni kiongozi wako. You will be able to know who your leader is. Who is your leader? Nataka kukwambia ya kwamba you are either led by God or by Satan. Ni labda ni unaongozwa na Mungu ama Saitani mwenyewe. Viongozi ni wawili, wa kwanza ni Mungu na wa pili ni Shetani. Matendo yako, mienendo yako, yote ambao unatenda yanaeleza wazi kama kiongozi wako ni nani. Ebikora byao, eme ching'endo chao achikora kiwazi ni nani ambaye ni kiongozi wako. Biblia inasema ya kwamba tutawajua kwa matendo yao. We'll know them by their actions. Vile mtu anavyoenenda. Ukiona mtu anainuka siku moja na anatukana mtoto wake, engwanyeye, embolieye, basi jinsi hiyo ndivyo alivyo. Kwa hivyo kitu ambacho nataka tujue siku ya leo ni kwamba tunaongozwa, kiongozi wetu awe ni Roho Mtakatifu. Nataka kusoma neno la Mungu kutoka Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 16 mpaka 27. Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 16 mpaka 17. Biblia inasema hivi. Inasema Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 16 mpaka mstari wa 27. Neno la Mungu lasema hivi: kwa sababu Paulo amekusudia kupita Efeso merikebuni, asije akakawie katika Asia, kwa maana alikuwa na haraka akitaka kuwahi Yerusalemu siku ya Pentekoste kama ikiwezekana. 17. Toka Mileto Paulo akakutana watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi. 20. Ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali niliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba. 21. Nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kuamini Bwana wetu Yesu Kristo. 22. Basi sasa, hapo ndio ujumbe wangu unatoka. Basi sasa, angalieni nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko. 23. Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji ulishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini naye sijahesabu maisha yangu kitu cha thamani, kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema na neema ya Mungu. 25. Na sasa tazameni, Mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliohubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yoyote. 27. Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kushuhudia lolote la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo aliongozwa na Roho wa Mungu kwenda Yerusalemu, vile neno la Mungu limetuambia. Nilianza kwa kuambia hivi ya kwamba inategemea ni kitu gani kimekuongoza katika kile ambacho unatenda. Inategemea ni lipi linakuongoza. Inategemea. Paulo aliongozwa hata wakati Roho Mtakatifu alimwelekeza akamwambia yale ambayo yangempata kule Yerusalemu, bado hakusema sitaenda, bali alisema ya kwamba ndiyo nimeona Roho wa Mungu amenishuhudia, ameniambia yale ambayo yaningojea, lakini bado ninaenda. Lakini akawashuhudia ya kwamba aliwafundisha waziwazi bila kuficha lolote, nyumba hadi nyingine. Halafu nakumbuka mimi pamoja na Motangani Daniel, vile tulishinda tukienda nyumba moja hadi nyingine tukifundisha watu, ndiposa wengi wakasema ya kwamba labda mobasi tojio kile niki basako kusabibio babo itale ya mtu alio sababia sasa tu aliwokora tu akore ibada twatebane sadaka ni wokoro twabetele ndio ndatena motangani. Lakini Roho wa Mungu akaniambia ya kwamba ni vizuri kuenenda nyumba moja hadi nyingine, kwa sababu wengine wamesema kwa sababu ya corona hatutaenda kutangamana na watu, na ni ukweli. Tukaamua sisi kuja nyumba moja hadi nyingine. Wapendwa, nataka kuambia ya kwamba hata wakati unaenda mahala pagumu, hata wakati unajua lile ambalo linaweza kukupata, ikiwa umeongozwa na Roho wa Mungu, enda, acha kuacha. Hata wakati wamesema korona ipo, jua ya kwamba na Mungu yupo. Semeni Mungu yupo.
Mungu yupo.
Hata wakati korona iko na Mungu yupo, na Mungu wetu ni Mungu asiyebadilika, na sisi tumeongozwa na Roho wa Mungu. Maana hatuji kanisani kuroga, tumekuja kutumatuma pale, tumekuja kanisani kumhubiri Mwenyezi Mungu na kumshuhudia wazi wazi bila kuficha neno lolote. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba kuna faida kubwa wakati tunaongozwa na Roho wa Mungu. Kuna faida kubwa wakati tunaongozwa na Roho wa Mungu. Okonyora ngoro kwa nini? Hakera tukuragwa no mwiko muchenu. Haleluya. Hiyo okonyora ngoro kuna kupata. Watu ni wengi waliongozwa na Roho wa Mungu na walimalizia na ushindi mkubwa. Waliongozwa katika utendaji. Samueli aliongozwa na Roho wa Mungu. Elijah aliongozwa na Roho wa Mungu. Paulo aliongozwa na Roho wa Mungu. Daudi aliongozwa na Roho wa Mungu. Ndiposa Daudi ananyenyekea akivunjika vunjika akiomba msamaha mbele zake Mwenyezi Mungu baada ya kutenda dhambi. Kuna faida. There are benefits of the Holy Spirit. Tunaambiwa ya kwamba the Holy Spirit is considered as part of the powerful and the beautiful divine Trinity.
The Holy Spirit is considered as part of the powerful and the beautiful divine Trinity. And the beautiful divine Trinity, all equal and one. Roho Mtakatifu, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit are one. Bwana Yesu asifiwe. Wote ni moja. Roho Mtakatifu ni sehemu ya uungu na ndiye yeye yupo katika ulimwengu huu akatuongoza siku moja hadi nyingine. Roho Mtakatifu ndiye yupo katika ulimwengu huu. Yesu kabla apae mbinguni alisema, nitawatumia msaidizi ambaye atakaa pamoja nanyi mpaka mwisho, mpaka wakati atakaporudi. The Spirit of the Lord is with us. Once we have assembled, sisi tumekusanyika kwa ajili ya ibada takatifu, tujue ya kwamba Roho Mtakatifu yumo pamoja nasi. Sisi tumeongozwa na Roho wa Mungu na hakuna lolote lile baya ambalo linakuja. Asubuhi nilipoamka, mimi nilikuwa natamka damu ya Yesu Kristo juu ya kila kitu. Nikasimbuka, nikaanzia pale, nikasema natamka damu ya Yesu Kristo katika mahala hapa, yoyote yule atakayeingia umtakate Yehova. Na ninataka kukuhakikishia ya kwamba you are in a holy place. Umekalia damu ya Yesu Kristo na hakuna lolote lile baya ambalo litakupata. Niambiwa ya kwamba every Christian believer needs the presence of the Holy Spirit. Kila mwamini, mshirika mwamini, Mkristo anahitaji uwepo wa Roho wa Mungu. Wachawi ndio wanahitaji Roho wa Mungu, lakini sisi tunahitaji Roho wa Mungu. Maana Roho wa Mungu kuna kupata wakati unaongozwa na Roho wa Mungu. Okonyora roho ekero okoragwa bw'omoika omochenu. Okonyora ogotang'ani. There are benefits of the Holy Spirit. Benefit ya kwanza, nambari ya kwanza is a divine helper. A divine helper. Elena Mokonyi, a divine helper. How do I put it in Ekegusii? A divine helper. Omokonyi weke Nyasaye. Elena omokonyi tokonyora wokorwa ase Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yohana 16 mstari wa 7 inakuonyesha ya kwamba faida ya kwanza, ukitaka faida ya kwanza utakayepata Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ni yeye ni kiongozi, msaidizi wa mbinguni. Yeye ni msaidizi wa mbinguni, a divine helper. Nani atasoma hiyo kwa Ekegusii? John chapter number 16 verse 7 only. Yohana mlango wa 16 mstari ni wa 7. Naonyesha, naongea kuhusu yeye ni msaidizi wa mbinguni, a divine helper. Omokonyi wa korwa iguru. Omoika Omochenu omokonyi okorwa iguru. Ekero omokonyi okorwa iguru, igo nari agotobwenia. Igo tokobwena esauri tore omokonyi okorwa iguru. Naweza somea mimi Pastor Robina. Najua bibi wa mapastors wote mimi najua ni pastor kwa sababu uliona nikitambua Nancy. Can you read? Haujapata? John, Yohana, the Gospel. Verse 16, verse 7. 16, verse 7.
But I tell you the truth, it is for your
Huh? Uh-huh. That's okay. Read. Read.
But I tell you the truth, it is for your good that I am going away. Unless I go away, the Counselor will not come to you. But if I go, I will send him to you.
Yes. A divine helper. Yeye ni msaidizi ambaye baada ya Yesu kupaa mbinguni alisema atatupatia msaidizi ambaye baada ya yeye kwenda atakuwa msaidizi wetu, atakuwa pamoja nasi. Nani hapo na Yesu?
Korende inche nabatebirie, erire eri'ekeene, nebe buya ase more inche ngende, ekiagera ntagendeti Omokonyi oria tagocha ase more, korende kondagende nimotome ase more.
Amen.
Omokonyi n'omoika omochenu muna Yesu achiete baada ya Yesu kupaa mbinguni, juu Roho Mtakatifu yumo pamoja nasi, ambaye ni kiongozi wetu, ambaye ni msaidizi wetu. Faida ya pili, ya kwanza nimesema a divine helper. Ya pili, he sanctifies a believer. He sanctifies a believer. Igagochena omwegeni. Haleluya.
Amen.
Omuntu agotochena n'omoika omochenu. Wakati Roho wa Mungu ako pamoja nasi, atatutakaza na atatuweka tuwe wasafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akero omuntu omuntu atageti omuntu egento geche nonya nobeke yange mama kero okobeka yanga oikorigereria na egento kere kiakuna iga iga. Ni lazima uhakikishe ya kwamba kitu ambacho umevaa kiko safi. Lakini huyu Roho sasa atutakazi tari tena kwa kuonekana au tena korwa. Haleluya. Anatufanya safi kutoka ndani. Roho Mtakatifu, faida ya pili, yeye anatutakaza. He sanctifies a believer. Abegeni bonsi pi yatagete omanye naki omoika omochenu nere ogotochena, yaani agotochena korwa chinkoro chiaito. Wakati wewe umetakasika, hakuna siku utajaribu kuiba hata fungu la kumi. Wakati umetakasika, hakuna siku utaanza kufikiria ndugu yako vibaya, kwa sababu tunataka kutakasika, tunataka tuwe wasafi kutoka ndani. Kwa hivyo ni lazima tuwe na uwepo wa Roho Mtakatifu, na hiyo ni Wakorintho wa kwanza mstari mlango wa 6 mstari wa 11. First Corinthians chapter number 6 verse 11. Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu anatakaza, it sanctifies. Igagotochena twaba barabu twagenera egere tuganye tokwirera kwa Yesu Kristo. Kama sio Roho Mtakatifu, Paulo Daudi angeungama mbele zake Mwenyezi Mungu baada ya kutenda dhambi na Bathsheba. Na lakini kwa sababu ya Roho wa Mungu akamhukumu, akamnenea, ndiposa akaungama, akanyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Wakati unanyenyekea, wakati umenyenyekea, basi Roho wa Bwana yuko pamoja nanyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anaweza soma kwa hiki Kigusii? First Corinthians chapter number 6 verse 11. Samuel, you can read.
Abande ase more nigo mwarenge abanto buna aba, korende mogasibigwa na mogachenwa, mwanyorire oboronge ase erieta ri'Omonene Nyasaye Kristo, Omonene ri'Omonene Yeso Kristo na Omoika o Nyasaye oito.
Amen. Ni nani? Huwa basi wetu. Nani ambaye aliwaosha wakatakasika? Ni Roho wa Mungu ambaye yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Mungu ututakaza. Omoika omochenu nigo ogotosibia twaba abarabu, twabwenera, twamukorera Nyasaye ase obosibore bwonsi pi. Faida ya tatu, he helps us to do the Father's will. Omoika omochenu igo ogotokonya tokore okore ogwancha gwa Tata. Ogwancha gwa Tata nkoroki? What is the will of God? The will of God is that we are supposed to be in the house of God worshiping Him. Ogwancha kwa Nyasaye ni ya kwamba tunastahili kuwa katika nyumbani mwake tukimtumikia. Ogwancha kwa Nyasaye ni ya kwamba tunastahili kumtolea Mwenyezi Mungu kwa uaminifu na kuingia katika mikutano yote. Hakuna lolote lile ambalo linaweza kunitoa kwa mstari. Ndio sababu niliwaambia ya kwamba ukweli ni kwamba iwe ni wakati wa corona, iwe ni wakati wa ukimwi, iwe ni wakati wa Ebola, ninajua ya kwamba mapenzi yake Mwenyezi Mungu ni lazima yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini limetendeka, hakuna siku unaweza sema ya kwamba mimi najua uchungaji nimewacha kwa sababu Ya corona ama ya Ebola ama ya ukimwi au nini. Mungu bado ni Mungu na tunastahili kutenda yaliyo mapenzi yake kila wakati. Matendo ya Mitume 8:29 utaenda kusoma. Matendo ya Mitume 8:29 utaenda kusoma ya kwamba Roho wa Mungu anatusaidia kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. He helps us to do the will of the Father. Do you think when you steal it's the will of the Father? It's not. Ekero okoiba nokwancha kwa Nyasaye. Ekero ogotiga gochia omokutano nokwancha kwa Nyasaye. Ekero ogoteba na Nyasaye gochia aria tokomorwera nonya ebungo nokwancha kwa Nyasaye. Ogwancha kwa Nyasaye kore naki? Tokore kera ring'ana ase obwegenwa. Bwana asifiwe. Maana sisi zote tumeumbwa katika umbo lake Mwenyezi Mungu. We are created in the image and likeness of God. Kwa hivyo ni lazima kila wakati Roho Mtakatifu atusaidie tutende yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kila wakati unapotenda lolote, jiulize, hii ni mapenzi yako Mwenyezi Mungu? Hata wakati unaenda tenda jambo ambalo haliambatani na neno la Mungu, hapana, uliza, hii ni mapenzi yako kutenda hivi? Kwa sababu mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba ni lazima tutende haki kila wakati, tuenende kila wakati. Wakati mwingine unasema out of sight, out of mind, let me do this and this and this. Lakini mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hata ukiwa India ni lazima usimame vizuri, hata ukiwa Amerika ni lazima usimame vizuri, maana mtu ambaye anakujua hayupo. Mapenzi yake Mwenyezi Mungu ni ya kwamba tutembee katika utakatifu nyakati zote. Bwana asifiwe. So yeye anatusaidia kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ikiwa unataka kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu, endelea, wacha Roho Mtakatifu aendelee kudumu ndani yako. Omoika Omochenu amenye ime yao, akorae kere mane kero gosimeka ebituma biao ebitogoteba botoretere rigesa iga teba na ogwancha kwa Nyasaye twakore omonene one nere omanyete ngokoruerana sesenia omogondo oyo, sesenia chintetere chikobeka iga iga, omonene chimere kegima ekiagera eyemo ya ikomi nikoirere ase enyomba yao. Hayo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mapenzi yake Mwenyezi Mungu si ati uchukie mwenzako. Najua hujui ni kwa nini tunawapenda nyote, lakini kuna familia moja, mbili, tatu, ikipata shida tunaumia sana, kwa sababu tunaona wakifanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Sitaki kuwaambia kwa nini tunapenda Nancy, lakini neema ya Bwana iwatoshe. Nitakuja kuambia wakati mwingine kwa nini familia yangu tunapenda hiyo familia. Si ati nyinyi ni wabaya. Kuna jambo ambalo, kuna mzigo Mungu anaweza leta ndani ya moyo wa mtumishi wa Mungu na aseme ya kwamba familia hii inahitaji this and this and this, inahitaji some prayers. Bwana asifiwe. Nilikuwa naambia mshirika mwingine jana nilipokuwa nikifanya personal work, wazee wakatangulia wakaniacha, nikamwambia dada yangu, unajua jua tuko na mzigo kuhusu maisha yako. Akasema mzigo wa nini? Nikamwambia hapana, sio mzigo mbaya, kwa kukuombea. Tunataka kuona umeendelea na umekuwa na umeendelea na umepiga hatua. Kwa hivyo Roho wa Mungu anatusaidia kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Katika Agano ya Kale tunaona watu wa Mungu wakiongozwa na Roho wa Mungu mpaka wanatenda yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Si Abraham alipeleka mtoto wake wa kipekee kule Mount Horeb kwenda kumtoa kama dhabihu. Na Alipofika pale, Mungu akapeana kondoo. Mungu anatuongoza, Roho anatuongoza kutenda yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na katika Agano la Kale watu ni wengi waliongozwa na Roho wa Mungu na wakatenda yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Believers ask the Holy Spirit to show them the right way. Abara bakeye igo bakoborie Omoika Omochenu obaorokie enchera endonge. Roho wa Mungu, njia nzuri ni gani? Believers, washirika ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu wanauliza Roho wa Mungu akawaambie njia ambayo inastahili katika kila tendo, katika kila shughuli. Shughuli ni lazima ujiulize, ni nini hii yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu? Ni gani ambaye ni njia nzuri? Ni hii ama ni hii? Na Roho wa Mungu atakwambia ndio hii, hiyo ndio utafuata. Faida ya nne tawapatia mpaka ya sita, ingine itakuwa kwa wakati mwingine because I have 10 benefits of the Holy Spirit. Ya nne ni ya kwamba the Holy Spirit is a source of gifts. Is a source of gifts. Ni chanzo la vipawa. Ukisoma Matendo ya Mitume, yaani Wakorintho wa kwanza 12, ukisoma 12 mpaka 11 itakuonyesha ya kwamba omochakano eso yebiegwa n'Omoika Omochenu. The Holy Spirit gives us gifts. Matendo nimesema Wakorintho wa kwanza mstari wa 12, mstari wa mlango wa 12 mstari wa 12 mpaka 11 mpaka 10 na uendelee kwenda mbele, utapata ya kwamba Roho Mtakatifu ni chanzo la vipawa mbalimbali ambavyo tunapata. Bantu bari bwate ebiegwa ebyokugwa ndabandi bari bwate ebiegwa byokukwana katika ndimi, na wengine wako na vipawa vya kufundisha, na wengine wako na vipawa vya unabii. Ni Roho Mtakatifu ambaye anapeana vipawa hivyo vyote. Is the Holy Spirit, ni Roho Omoika Omochenu roho byebiegwa byonsi gochase tore. Kwa hivyo ngako taita kewa yote tomana konyo ankore ororo ebiegwa ebi n'Omoika Omochenu orotware ime yao ekera nyare gokoa ebiegwa ekemo gochia ekende. Ya tano, alafu nimalizie hapo, ingine niliwaambia tutaongea next time. Roho Mtakatifu imparts God's love. Igago agwaswana niyo obwanchani bwa Nyasaye. Imparts God's love. Roho Mtakatifu imparts God's love. Ni nini ambaye ni mapenzi, ni upendo wake Mwenyezi Mungu. Mara.